Haya, wapo nyota wengi sana ambao ili kuweza kupata huduma ya wachezaji hao inabidi uweze kuvunja kibobo ama uweze kuvunja kibubu kwa ajili ya kuweza kuwapata kwa sababu ya fedha ama kwa sababu ya makali ambayo wanayo. Young Africans imehusishwa na baadhi ya nyota akiwemo Lusajo kutoka katika klabu ya Namungo Football ambayo anaichezea kwa hivi sasa, lakini wapo baadhi ya nyota wengine ambao nitakutajia hapa ili Young Africans waweze kuwasajili, basi inabidi waweze kuvunja kibubu ama wavunje benki kwa ajili ya kuweza kunasa saini za nyota hao, japokuwa ni wachezaji wa kizawa, lakini ni ghali kweli kweli. Karibu sana, kama tayari ushakwisha kusubscribe nikwambia asante, na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Lakini kama bado hujafanya hivyo, unaruhusiwa ama ni kuombe uweze kufanya hivyo. Tuzitazame taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia. Kubwa zaidi ni kuhusiana na dirisha kubwa la usajili ambalo bado halijafunguliwa, lakini kuelekea huko ambako nyota tofauti tofauti ama nyota mbalimbali wameendelea kuweza kutajwa kuweza kujiunga na baadhi ya vilabu vikubwa hapa nyumbani nchini Tanzania ikiwemo Simba, lakini pia ikiwemo Young Africans ambayo ndio inatajwa mara nyingi zaidi ama inahusishwa na baadhi ya nyota tofauti tofauti ambao hawa pia wamewatazama na kuweza kuwaona makali yao ambayo wanayaonyesha kwenye vikosi vyao na wanaendelea kuweza kufanya vizuri kwenye msimu huu, huku kukiwa na ugumu wa kuweza kuendelea kusalia katika vikosi vyao kwa msimu ujao. Mwa kwanza ni Retians Lusajo ambaye Young Africans wanamhitaji ama wamevutiwa na huduma ya mchezaji huyo, na mwenyewe ulimsikia hapa akikiri wazi kwamba anatamani ama kama Young Africans wataenda mezani basi atakuwa yuko tayari, lakini hata meneja wake aliweka wazi kuhusiana na hilo. Ameshine sana kwa msimu huu mpaka hivi sasa. Lusajo ambaye pia aliwahi kusajiliwa na Young Africans, lakini baada ya kuweza kujiona hana nafasi aliamua kutimkia zake Arusha kule na aliendeleza elimu yake kabla ya kuweza kurejea msimu uliopita kwa kucheza ligi daraja la kwanza akiwa na Namungo Football Club na mpaka kuweza kuipandisha daraja. Msimu huu yeye ndiyo kinara wa mabao katika klabu hiyo na akiwa amefunga mabao 11 mpaka hivi sasa, huku akiwa mguu nje mguu ndani kuendelea kusalia katika kikosi hicho, na ni wazi uamuzi wa kusalia ni mdogo sana, ingawa wasimamizi wake wanasema lolote linaweza kutokea na wanawindwa sana na Young Africans. Paul Nonga umri wake unaonekana pia kusogea, lakini ameonyesha wachezaji vijana bado ni mpambanaji na anapokuwa uwanjani Nonga ameifungia Lipuli na yenyewe mabao 11 sawa na Lusajo wa Namungo. Pia amekuwa bora katika timu zote alizopita ikiwemo Mwadui. Kuna uwezekano Nonga pia akaota mbawa Lipuli, haswa kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ndani ya timu hiyo. Yusufu Mhilu pia ni miongoni mwa nyota ambaye anatajwa kuweza kujiunga na Young Africans, hakukata tamaa hata pale alipotolewa kwa mkopo msimu uliopita kwenda zake Ndanda, kwani ni kama ndio ilimwaminisha anaweza kucheza popote pale. Young Africans walimvunjia mkataba na msimu huu alisaini mwaka mmoja kuichezea Kagera Sugar, na mpaka sasa tayari ana mabao 11 na ana uwezo na uwezo wake pia uwezo wake wa kucheza kama winga na mshambuliaji wakati umeweza kumwongezea soko zaidi. Nyota mwingine ambaye Young Africans walihitajwa sana kwenye dirisha dogo la usajili kuweza kumsajili pamoja na Darweshi Saliboko kutoka kwenye kikosi cha Lipuli ama anayechezea klabu ya Lipuli. Kijana mdogo sana, umri wa miaka 21, mapema sana, yani bado asubuhi kwake kwenye umri huo, na ndio msimu wake wa kwanza kwenye ligi. Amepata maujuzi sana kutoka kwa mkongwe mwenzie, kwa mkongwe ambaye anacheza naye, namzungumzia Paul Nonga pale Lipuli Football Club. Ametupia mabao 8 mpaka hivi sasa, lakini silaha yake kubwa ni umri wake na kipaji chake ambacho timu zinamwona kama hazina kubwa hapo baadaye. Kwa hiyo Darweshi Saliboko kwenye dirisha dogo la usajili Alitajwa sana ama alihusishwa sana kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Young Africans. Nafikiri huu ndo wakati mzuri au wakati sahihi wa kuweza kumchukua nyota huyu, kwanza kwa kigezo cha umri. Bado ni umri mdogo sana, hata kama atakuja Young Africans lakini asifanye vizuri kwenye msimu wake wa kwanza, lakini watakuwa bado na matumaini ya kuendelea kumtumia kwa sababu ataendelea kuweza kubakia kikosini ama kwenye timu hata kwa miaka 7 mingine huko, kwa sababu baada ya miaka 7 maanake ni kwamba Darwesh Saliboko ndo atakuwa na miaka 28, ambako sasa hivi Paul Nonga yeye ana miaka 32 lakini ana mabao 11 na hakuna mfungaji wa kikosi cha Young Africans ambaye amefikisha mabao hayo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kama wataamua kuweza kuchukua hazina hii kutoka kwa Darwesh Saliboko, maanake ni kwamba Young Africans watakuwa na faida kubwa, au timu yoyote ambayo itaamua kuweza kumchukua Darwesh Saliboko bado itakuwa na faida, hata kama hataanza kwa kucheza vizuri ama hatapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa kigezo cha umri, bado ni mtu ambaye anatazamwa kwa jicho la tatu ama ni mtu wa kuweza kumtazama kwa jicho la tatu, lakini pia kipaji chake na namna ambavyo anajituma anapokuwa yupo uwanjani. Kwa hiyo ni fursa hiyo kwa vilabu vikubwa vikongwe, hasa Young Africans pamoja na Simba Sports Club, kama wanaweza kumuona ama wanaweza kulichukulia kwa uzito, nafikiri inaweza likawa jambo zuri sana kama Darwesh Saliboko atatua kwenye moja ya vilabu hapa Tanzania, hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana hivyo vilabu vikubwa ambavyo nimevizungumzia. Lakini mwingine ambaye anatajwa huenda pia msimu huu utakapomalizika na yeye ataondoka ni Ayubu Lyanga ambaye ana mabao 7 msimu uliopita alikuwa anahitajika pia na Young Africans, lakini ishu ya mkataba ikawa ni kizuizi kwake na dili hilo likashindikana. Hajakata tamaa na msimu huu ameendelea kuweza kufanya vizuri akiwa na Coastal Union kutokea pale jijini Tanga ambayo ipo katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu wa 19-20 na wanafanya vizuri. Kwa hiyo Ayubu Lyanga pia ni miongoni mwa nyota ambaye huenda msimu huu utakapomalizika basi akapata dili sehemu nyingine. Nyota mwingine anayetajwa huenda pia asiendelee kubakia kikosini ni nyota ambaye anachezea klabu ya sasa hivi anachezea timu ya Mbao ambayo inaonekana wazi kabisa mambo yao sio mazuri ama timu iko dhaifu ile hali, na msimu huu huenda timu hiyo ikashuka daraja. Waziri Junior hakuwa bora wakati akichezea Azam kutokana na majeruhi ama majeraha ambayo yalikuwa yakimsumbua, lakini msimu huu ni kama amekubali kuanza upya, kwani baada ya kutimkia katika klabu ya Mbao Football na sasa anacheza soka safi akiwa huru na ameonyesha uwezo baada ya kufunga mabao 7 licha ya kushindwa kuisaidia Mbao ambayo iliyonasa kwenye eneo la kushuka daraja, yani tunasema kule mkiani kule, na huenda wakateremka daraja, kwa sababu pia taarifa ambazo zipo ni taarifa za wazi kwamba timu hiyo pia inauzwa ama imeingizwa sokoni kwa ajili ya kuweza kuuzwa. Inaonyesha wazi kabisa kwamba ni dhoofu ile hali, mambo yamegoma kabisa, mambo hayaendi kabisa. Kwa hiyo Waziri Junior huenda tukamshuhudia kwenye baadhi ya timu kubwa tu hapa nyumbani kama zitamtazama ama zitaamua kuweza kumfuata na kuweza kumsajili. Waziri Junior amefunga mabao 7 ambayo ni sawa na mabao ambayo ameyafunga Deogratias Kanda ambaye anaichezea Simba Sports Club, lakini yuko nyuma bao moja mbele ya David Molinga Falcao Mwili Jumba kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini angalia timu ambayo anaichezea ni Mbao Football Club, ipo katika nafasi ya 18 kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba yeye licha ya timu ambayo anaichezea kuto kufanya vizuri, lakini yeye bado ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kuweza kucheza sehemu nyingine ama nafasi ya kuweza kuonyesha alichonacho kwenye timu nyingine, na sidhani kama Mbao itakaposhuka daraja ataendelea kusalia kule ama Ataendelea kubakia Mbao Football Club. Nafikiri hata yeye atatamani kuweza kuona timu nyingine ama wachezaji wengi wanatamani kuweza kuonekana kwenye ligi kuu, kwa sababu huko ndo kunaweza kuwapa nafasi ya wao kuweza kucheza nje ya Tanzania ama kuweza kucheza timu nyingine kubwa. Kwa hiyo nafikiri kwa kiwango ambacho amekionyesha Waziri Junior, licha Mbao Football kuwa dhaifu ile hali, bado ni mchezaji wa hadhi ama bado ni mchezaji mzuri na anaweza kucheza kwenye timu kubwa ama kwenye timu nyingine tofauti na Mbao kama itashuka daraja. Hao ni baadhi ya nyota ambao wamefanya vizuri kwa msimu huu wa 19-20 na wanatazamwa kwa jicho lingine na vilabu vikubwa, na huenda wengine tukawashuhudia wakicheza kwenye baadhi ya hivyo vilabu. Lakini Darweshi Saliboko kwangu bado nampigia chapuo kwa sababu ya kigezo cha umri, lakini pia kipaji ambacho anacho, miaka 21, bado kijana mdogo sana, ama anaweza kusema kwamba bado ni asubuhi sana yeye kuweza kuondoka, na kama atafanya hivyo manake ni kwamba atakuwa ametimiza pia hata malengo yake ama ndoto zake za kuweza kucheza moja kati ya klabu kubwa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana, yaandike hapa. Mimi kazi yangu ni kuweza kuyapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, lakini nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo nikwambia asante na uendelee kuwa pamoja kila siku na kila wakati mwema.